Naitwa Apostle Johannes John. Karibu Love Life Academy. Na leo nina topic nzuri. Topic ya leo tunasema ni sheria tano za kuzingatia pale mgogoro unapotokea. Sheria tano za kuzingatia kutatua mgogoro fulani unapotokea. Sheria hizi lazima ziweze kukuongoza pale utofauti unapotokea wewe na mwenzi wako. Watu wengi tunapopata changamoto kwenye mahusiano, tumekuwa ni watu ambao hatujui sheria za kutuongoza kipindi tunazungumza na wenzi wetu, tunabishana na wenzi wetu, tunapingana na wenzi wetu au tunagombana na wenzi wetu. Mambo haya matano ni ya kuzingatia, kwani usipoyazingatia ndoa yako itavunjika tu, mgogoro utazidi na wenda ugomvi pia utazidi na mahusiano kuvunjika. Kitu cha kwanza, hakuna kumuita jina baya au kumtukana. Mnapokuwa mmetofautiana na mwenzi wako, usije ukatumia hasira kuanza kumuita majina mabaya au kumtukana. Hicho ni kitu kibaya, kwa sababu unapomtukana, hata siku mkishasameheana yakaisha, jua kuna possibility kubwa ya kuja kuzidi matatizo, ya kuja kuzidi ugomvi, ya kuja kuzidi changamoto, ya kuja kuzidi vikwazo. Lakini cha pili ambacho lazima uzingatie kama mkakati wa sheria ya kuweza kuhimili ugomvi ambao hautoweza kuleta changamoto baina yenu, hakuna kumwekea lebo. Hakuna kumwekea lebo. Lebo ni nini? Lebo ni ile jina au neno linaloweza kutamkwa kulingana na tabia yake au kitendo chake. Mfano, ni mtu fulani unaanza kumuita tapeli, au ni mtu fulani unaanza kusema wewe uko hivi. Lebo ni sawa na jina baya, lakini unamuita kulingana na kitendo chake alichokifanya. Wewe ni tapeli tu, wewe ni mwongo tu, wewe ni mdanganyifu tu, wewe ni msaliti tu. Kwa hiyo hizo huwa tunasema ni lebo. Kwa hiyo mtu kwa sababu ya kitendo chake unaanza kumuita hivyo. Sasa hicho ni kitu kibaya kwenye mahusiano na mazungumzo kipindi mnataka kutatua changamoto. Lakini cha tatu, hakuna kuleta yaliyopita. Ina maana hakuna kuweka mabaya ili kuthibitisha hisia zake au hisia zako na kumlazimisha aweze kukubaliana na kile unachokisema au kumlaumu. Watu wengi tunapokuwa na ugomvi, utofauti, changamoto, tumekuwa ni watu ambao tupo tayari kutumia hisia zetu kwa kuleta yale yaliyokwishapita. Labda alishawahi kukukosea hapo awali, wewe umezoea kufanya hivi, ndio maana siku ile ulifanya hivi, ndio maana wewe ulifanya hivi. Sasa hiyo italeta changamoto, haitoleta suluhu la tatizo, bali utakuwa unaibua matatizo. Na hichi kitu kimekuwa kikitumika na mahusiano ya watu wengi sana. Ndio maana changamoto huwa hazikati, hususan matatizo yanapoanzishwa kwenye mahusiano. Lakini kitu cha nne, epuka maneno kama siku zote, daima au kamwe. Kwa mfano, wewe ni mwongo siku zote, wewe unanisaliti siku zote, wewe unachelewa kurudi siku zote, wewe daima ni mwongo, wewe daima ni msaliti, au kamwe hujawahi kubadilika, wewe hujawahi kubadilika kamwe, wewe hujawahi kunisikia kamwe. Sasa hayo ni maneno ambayo ni hatari, yanazidisha ugomvi, lawama, lakini pia na hukumu. Kitu cha tano na cha mwisho, usipige chini ya mkanda. Nikiwa na maana gani? Usipige chini ya mkanda. Kupiga chini ya mkanda ni nini? Inawezekana swali lako unajiuliza, oh, unasema kupiga chini ya mkanda ni don't beat below the best. Hii ina maana gani? Hii inajulikana kwamba lazima uwe tayari kusema mambo ya haki, sio mabishano. Lakini pia lazima ujue kwamba taarifa zote ambazo uko nazo zinazomhusu yeye usije ukazileta eti kukutetea wewe. Nikiwa na maana gani? Kwa sababu kuna siri unaijua, kwa sababu kuna udhaifu unaujua, au kwa sababu kuna kitu unakijua cha udhaifu wake unakitumia kama njia ya kumtreat, kama njia ya kumbinya. Mfano, mmetofautiana kwa sababu unajua ana katabia fulani, labda kakuchiti, basi unakatumia kama kigezo cha kumdaka na kumfanya akomiti na kukubaliana. Wewe si ulishawahi kuiba? Basi wewe unatumia hicho kigezo.
Wewe si ulishawahi kunisaliti? Basi unatumia hicho kigezo kama kumbinya. Kwa hiyo hiyo ni system ya kutumia udhaifu wa mwenzi wako kama njia ya kumfiishisha au kama njia ya kumtiisha, kama njia ya kumdhalilisha, kama njia ya kumshusha, kama njia ya kumfanya akubaliane na kile unachokisema. Sasa njia hiyo pia ni njia mbaya ambayo ni kama vile ya kurejelea mambo ya nyuma. Ya kurejelea mambo ya nyuma ni tofauti na hii. Kwa sababu gani? Kurejelea mambo ya nyuma unayarejea kuyaleta ili kumshtaki. Lakini sasa hii ya kupiga chini ya mkanda ni kutumia jitu kokote kama udhaifu wa kutaka kumtawala, kumteka na kumfanya aweze kuendana na kile kitu ambacho unakisema. Naitwa Apostle Johannes John. Mambo haya ni mambo hatari sana ambayo ukiweza kuyatumia, mimi nakupa uhakika utavunja mahusiano yako, hautoweza kugombana kisawasawa kwa haki, na moja kwa moja utajikuta mgogoro badala ya kutatua unazidi kuongeza, unazidi kuimarisha, unazidi kuwa mbaya zaidi, na mwisho wa mwisho mahusiano yale yanaweza yavunjike. Kwa hiyo tafakari, unatumiaga mbinu gani pale utofauti na mwenzi wako unapotokea. Kwa hiyo zingatia haya, usije ukayafanya, kwani yataleta matatizo makubwa zaidi. Mimi naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. Ningependa basi usiache kutufuatilia zaidi, kulike, kushare, kucomment, lakini pia usiache kuwa ni mwanadarasa, lakini pia usiache kututafuta kwa ajili ya ushauri na vitabu. Watu waliotafuta vitabu vyetu vya mahusiano na utajiri na imani, lakini pia wakapata ushauri kwetu, rafiki yetu, rafiki yangu unayenisikiliza, maisha yao yamebadilika. Na wewe leo ukichukua hatua, mimi nakupa uhakika hautojuta kuwa pamoja na sisi. Asante sana, we love you. Be a shining star. Thank you for watching.